Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarisha habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hutaamini kinachoendelea. Kuna mawaziri ambao walitoka chama cha ODM wakaingia katika serikali ya Rais William Ruto. John Mbadi ni waziri wa hazina kuu ambaye alitoka ODM. Opiyo Wandayi ni waziri wa kawi ama nishati, alitoka ODM. Wycliffe Oparanya alitoka ODM, ni waziri wa vyama vya ushirika. Na Ali Hassan Joho alitoka ODM, ni waziri wa madini. Sasa imetangazwa rasmi kwamba mawaziri hao wane wamezuiliwa kuingia ikulu ya Rais William Ruto. Kivipi? Hayo ndio naenda kuchanganua kwa kanda hii. Lakini kabla, kuna sauti hapa ningependa kuiweka, ingawa imezungumzwa kwa lugha ya Kijaluo, nitakuwa na tafsiri tu ili ukaweze kuielewa, ambayo itaunda msingi hasa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii kuhusiana na kuzuiliwa kwa mawaziri hawa Ikulu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu. Vile mnajua, tunakaribia uchaguzi ujao wa 2027. ODM imekuwa ikisisitiza ya kwamba lazima wawe na mazungumzo na Rais William Ruto vile wanaenda kushirikiana hasa kwa uchaguzi ujao wa 2027. Sasa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 5, Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM alikuwa anafanyiwa mahojiano kwa kituo kimoja cha redio ya jamii ya Wajaluo, lakini alikuwa anazungumza Kijaluo. Akasema ya kwamba mawaziri hawa wana ambao nimetaja kwamba hawatakuwa kati ya wale ambao watakaa kwa mazungumzo, hawezi kukubaliwa kuingia Ikulu wakati wanaenda kukaa kwa kikao kuzungumza vile ODM na UDA inaenda kushirikiana. Sasa wamezuiliwa kwa kikao Ikulu vile wanaenda kufanya mazungumzo. Wacha niweke hiyo kanda, kisha baadaye nikirudi na kuwa nachanganua moja kwa moja.
Broad based manie sirikal ok nyal telonwa e negotiations. Gin e sirikal, gin jo president. Sani eri onge kaka ginyalo negotiate gi boss margi. Emomiyo gin ok ginyal telonwa e negotiations. President en boss margi, gin ne waseketo gi jowa mane waseketo kucha, gin kucha. To korka negotiations to ok ginyal timono. Nikech macha ka gichopo kama koro iloso gi joka face to face, to koro gin koro giwacho mana yes sir, yes sir. Mano koro ok wadwar jo yes sir, yes sir ka. Watemo loso gi piny owacho mondo yiero kik wadhiye ka waonge pesa. Ka waonge gi pesa, wa negotiate ma budget ni apani wabiro yude gimoro matin. To gie sani nyo gisemiyowa gimoro mwawuothogo.
Maromo adi kama? Maromo adi kama?
Maromo about 200 M.
200 M ema gisemiyou.
Ema nyo gimiyowa. Ma sani wan go e ginene, e agulu. Mwatemo organize go activities mama.
Umesikiza vile alikwisha tangaza, hata amethibitisha kwamba ile balance ya 200 million wamepewa. Umesikia? Wale ambao ni Wajaluo mshasikia. Sasa natafsiria hawa wengine ambao hawakuwa wanaelewa. Sasa huyo ni Oburu Odinga. Amesema John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho hawatakuwa wanaongoza mazungumzo na Rais William Ruto kwa sababu wao tayari wako serikalini. Haiwezekani mawaziri hao kuwa kwa mazungumzo na mkubwa wao, bosi wao ambaye ni Rais William Ruto. Ndio maana hawawezi kuruhusiwa kuingia ama kuwa katika kikundi kutoka chama cha ODM kwa mazungumzo. Akamaliza akisema ya kwamba sisi kama ODM tulikwisha donate hawa experts kwa serikali, Na hawezi kuwa miongoni mwa wale ambao watawakilisha chama cha ODM kwa mazungumzo, kwa sababu sasa hivi they are yes sir, yes sir, yes sir characters. Yaani Ruto akigeuza uso wanasema yes sir. Kwa hivyo hawawezi kubaliwa kuwa kwa mazungumzo. Akamaliza akisema tunajaribu kila tuwezalo kuhakikisha kwamba kwa mazungumzo yetu tumeongea na Rais William Ruto, amethibitisha sasa kwamba tukamwambia kama ODM hatuwezi ingia kwa uchaguzi pasipokuwa na pesa, na sasa hivi wamekabidhiwa shilingi milioni 200 tayari zimeingia. Kumbe Rigathi Gachagua alikuwa anasema ODM imeuzwa, sijui balance fulani ilikuwa imepaki, wamelipwa shilingi 200 milioni vile amezungumza. Sasa mumesikia vile tupo kisiasa, na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Oburu ni kiongozi ambaye hafichi, ni kiongozi ambaye anamwaga mtama kila mahali. Wakati Raila Odinga alikuwa anaongoza ODM, hakuna yeyote ambaye alikuwa anajua kama wamepewa hata milioni 200 hizo. Hakuna yule ambaye alikuwa anajua chochote ambacho kinaendelea. So the late Raila Odinga used to play safe, lakini huyu anaanika. Kwa nini wanafukuza wale ambao wanastahili kutoa ushauri? Akina Edwin Sifuna, akina Governor James Orengo, akina Governor Peter Anyang' Nyong'o, hao walikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanasikiza ground, walikuwa wanamwambia Raila Odinga, fanya hii, fanya hii, tutaandika hii, we tia sahihi. Sifuna, we soma hiyo kitu, tia sahihi, andika mambo yako hapa. Anyang' Nyong'o, ushauri wako ni upi? Pitisha, andika hapa. Wewe ni wakili James Orengo, leta fikira zako tuweke pamoja. Huwezi kusikia hayo, lakini hao ambao walikuwa wanatoa ushauri kwa Raila Odinga wamefukuzwa, walionyeshwa mlango, hawatakwi. Wale ambao sasa wanatakwa kwa serikali ama wanahitajika ni wale ambao wanasema two term, two term, two term, broad based, two term, two term. Lakini na kwa kusema ukweli, hawa mawaziri hawawezi kuruhusiwa kwa sababu wao washaingia kwa serikali. Hiyo nao ni ukweli, because once you are appointed as the cabinet secretary, you must be loyal to appointing authority. Appointing authority in this case is none other than President William Ruto. Wao wanastahili kuhesabiwa hawa mawaziri kuwa katika upande wa serikali. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika chama cha ODM na mazungumzo na Rais William Ruto. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.